Wa kijiji cha Ilindi wilayani Kilolo mkoani Iringa wamelalamikia ongezeko la tembo ambao wanaharibu mazao ya chakula na biashara, ikiwemo kuua na kujeruhi watu wanaoishi kijijini hapo. Lauren Mkumbata kutoka Iringa na taarifa zaidi.
Ni hapo kwenye mkutano na viongozi wa bodi ya korosho tawi la Tunduru kuhamasisha kilimo cha zao hilo kwa mikoa ya nyanda za juu kusini. Wananchi wamesema kuwepo kwa tembo hao kunasababisha waishi kwa hofu na kushindwa kufanya shughuli za kiuchumi na uzalishaji mali.
Wanatuathiri sana. Halafu ukiangalia kijiji hiki kiko mbali kidogo na hifadhi. Hawa tembo wametoroka toka hifadhi. Sasa kama kuna uwezekano basi wangejaribu hata kuwarudisha hifadhini.
Watu huwa wanaogopa sasa kwenda kwenye shughuli za maendeleo. Kwa mfano asubuhi kwenda mashambani, mashambani yako porini kule. Ukisema tu tembo, saa hizi wewe tembo utakuta nao huko.
Mwenyekiti wa kijiji cha Ilindi Bwana Hashim Kiwole amesema wanyama hao wasipodhibitiwa mapema wanaweza kuchangia hali ya upungufu wa chakula na kuongezeka kwa umaskini kutokana na kuharibu kwa mazao ya mahindi, mpunga na zao jipya la kimkakati la korosho.
Tayari mwaka jana kuna mtu mmoja aliuawa na tembo, na nishukuru serikali kupitia ufuatiliaji wa mkuu wa wilaya walishaleta kifuta machozi kwa maana milioni 1 lilipwa, lakini hivi karibuni kuna siku kama tano ngapi hivi tayari kuna mmoja alishashikwa na tembo tayari, lakini akanusurika, tukamwaisha hospitali tukamkimbiza na anaendelea vizuri.
Akiongea na wananchi hao, meneja wa bodi ya korosho tawi la Tunduru Bi Shauri Mokiwa amesema pamoja na changamoto hiyo ambayo anaamini serikali itashughulikia, bado amewahimiza kuendelea kulima zao la korosho kutokana na umuhimu wa zao hilo kiuchumi.
Tumetembelea baadhi ya mashamba, pia tumeona namna tembo alivyoharibu hayo mashamba. Kwa hiyo hili tunalichukua tunalipeleka kwa mamlaka husika, kwa hakika litafanyiwa kazi na korosho inaweza ikaendelea kumnufaisha mkulima.
Laurian Mkumbata, ITV Iringa.